Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wabongo mwana HAS_BILLION kati ya HAJI_MANARA na MOODEWJI wanasema kimeumana. Mambo yamekuwa yamezidi kuwa mazito na kuna watu ambao wanahitaji MOODEWJI apokonywe simu yake. Kwa yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mambo yamekuwa ni mazito. Nimepita kwenye mitandao mikubwa ya kijamii especially Instagram, wanakuambia kwa kweli matajiri tabia zao hazikogo hivyo. Wanasema he, tabia za Sadala zimemfikia pia MOODEWJI. Nini kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii? Mbona kama vile hatuelewelewi? Niko tayari kukujuza vyote ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wageni ambao ni mara yako kwanza kutembelea ndani ya HBTV, mimi naitwa HAS_BILLION, mimi ni HAS N B I W R A O N HAS_BILLION. Akisha msubscribe, umebonyeza alama kikengele, nikupeleke kwenye mazito ya MOODEWJI pamoja na HAJI_MANARA like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jana Chama alienda live. Nadhani miongoni mwa watu ambao walinionyesha kile ambacho kilikuwa kimejitokeza alikuwa ni mrembo wangu hapa, alikuwa mstari wa mbele kunionyesha, umeona blue tick? Nikamuuliza blue tick ni kitu gani? Akaniambia umeona Instagram ya MOODEWJI? Nikamwambia naifahamu. Akasema a, umeiona hapa? Nikamuuliza ni nini? Mwana HAS_BILLION alikuwa ananichanganya to be honest, lakini kumbe bwana MOODEWJI jana akaruka hewani.
Mhm.
Kulikuwa kuna live ambayo ilikuwa inaendelea, MOODEWJI akaingia kule.
Haya.
Chama alienda live.
Ndio.
Nadhani ulikuwa ni wa kwanza kabisa kunionyesha hili.
Ya, unafahamu ya kwamba tumezungukwa na watu wanaopenda mpira kindakindaki.
Yes.
Unaona eh? Kwa hiyo chochote kile ya ukinanili chochote kile kitakachotokea kinachohusiana na sport, lazima tu usipokuwa na taarifa basi dakika hiyo hiyo lazima uambiwe.
HBTV watu wengi sana wamekuwa hivyo. Yeah. Majirani wanakuambia. Na what I love ni kwamba hapa ni home, ni nyumbani.
Ya, lazima uambiwe kime ya.
Watu they love wanakuja muda wote.
Mhm. Ya, unaona eh? Kwa hiyo ila kiukweli ukiniuliza mimi eti hii labda nimeichukuliaje, Bili, haiwezekani mimi nafanya kazi na wewe eti ukigombana na mtu na mimi nigombane naye, sidhani kama itakuwa iko njema.
Yeah. Yeah. Kuna ugumu sana. Kuna ugumu sana. Na mwana HAS_BILLION ambaye hafahamu ni kwamba jana Chama alienda live, na wakati iko live bwana, ilikuwa ni kama press conference.
Mhm.
Unajua Chama sasa hivi ni miongoni mwa watu ambao wana mashabiki wengi kulingana na uchezaji wake, lakini pia hata kama sio uchezaji wake tu, karibia mashabiki wote ambao wanafuatilia timu ya Simba Sports Club, wale ambao wanaipenda kindakindaki, kama ulivyosema taarifa hizi walizileta straight HBTV moja kwa moja, wote lazima waende pia pale na kuwa wanamshabikia.
Mm. Ndio.
Kuna watu ambao wanampenda Luis Miquissone kwa sababu tu yuko kwenye timu yake, lakini kuna watu ambao wanampenda pia Morrison kwa sababu tu yuko Simba, lakini sio kwamba wanampenda yeye kama yeye, ila kwa sababu ni mashabiki wa Simba wanampenda na yeye kwa sababu ni sehemu ya watu ambao wako ndani ya Simba.
Ndio.
Sasa pia kuna watu ambao wanampenda Chama kwa sababu yuko ndani ya Simba, na moja kwa moja kwa sababu pia HAJI_MANARA alikuwa yuko ndani ya Simba, kuna watu ambao wanampenda tu from the bottom of their heart.
Yeah. Mm.
Na mwana HAS_BILLION ni miongoni mwa watu ambao wanampenda HAJI_MANARA. E bwana, ni Chama alishindwa kabisa kujizuia.
Yeah. Kiukweli, kwa mfano Bili, ukizungumzia swala hilo, mimi sishabiki Simba for sure. Sishabiki nini Simba, lakini linapokuja swala la HAJI_MANARA,
Tuna haja ya kuendelea kumsikiliza huyu mwana HAS_BILLION.
linapokuja jina la HAJI_MANARA, hapana, subiri kwanza.
Yes, reggae.
Linapokuja swala la HAJI_MANARA, niko pale kiukweli. Anajitahidi ujue.
Alikuwa na mashabiki wengi.
Alikuwa na yes, anajitahidi kufanya kazi na ni hivi.
Yeah. Na ukiachana tu na wale ambao hawampendi kabisa, kwa sababu pia wanasema sio kila mtu lazima atapendwa na kila mtu.
Mm.
That's why pia hata mitume, kuna baadhi ya mitume hawakubariki kabisa na baadhi ya watu, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao hawakubali baadhi ya mitume, lakini pia kuna ambao wanafikia hatua kumkashifu Mungu, hawamtaki kabisa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo hakuna anayekubalika na kila mtu. Jana Wakati Chama yuko live, miongoni mwa watu ambao walibahatika kuingia kwenye ile live alikuwa ni mwekezaji nambari 1 mwenye pesa na kitita cha mpunga ndani ya Simba, MOODEWJI.
Yeah.
Alikwenda live, akajumuika live, lakini alikereka akashindwa kujizuia, na pale ndo tabia za Sadara zikawa zimezungumziwa.
Ndio.
Kama ulipata nafasi ya kuweza kuangalia wakati yuko live, lakini pia kwenye hizi screenshot ambazo anazitazama wana HAS_BILLION ambazo alikuwa live, MOODEWJI anaonekana pale na unaweza kwa pia ukawa unaona.
Yeah.
Labda kwa mwana HAS_BILLION ambaye hajapata nafasi kabisa kuweza kuona chochote kile, anaweza pia akaona na yeye kile ambacho kilikuwa kimejitokeza.
Wasomee pia.
Kwa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na MOODEWJI, kabla sijasoma nimwambie tu ya kwamba wakati yuko live kilichojitokeza ni kwamba yeye alimsifia Chama, alimsifia HAJI_MANARA, akasema mengi kuhusiana na HAJI_MANARA, lakini pia ana appreciate uwepo wa HAJI_MANARA ndani ya Simba.
Ndio. Ndio.
MOODEWJI kuona kile kitu nadhani hakikumpendeza. Alichokifanya kwanza, alitupiamo message moja, akamuuliza, kwani wewe Chama ni nani aliyekulipia pesa za kufanyiwa uhamiaji ama uhamisho?
Yeah.
Kwani ndo huyo Haji? Nikaipata hii ya kwanza kabisa, ikanigusa, nikajiuliza what? Yaani anamaanisha nini? Ama we ulielewa nini kabla mimi sijaongea chochote?
Au no, tuendelee. Mimi nadhani alafu kuna kitu nitakiongea baada ya hayo maoni yote ya MOODEWJI. Yes.
Lakini mwingine alikuja hapa akawa amesema hivi, kwani who is MOODEWJI by the way? Nadhani kitendo cha mara baada ya Chama kuzungumzia masuala ya HAJI_MANARA, anaitwa Ismail
Amjui Mo? Mo tumemsoma hadi shule ya msingi sijui.
kabisa, eh? Hakika nimekusikia. Lakini pia mtu mwingine ambaye alikuja hapa alikuwa ni mtu anaitwa Chanda, alisema long time ago. Alizungumza mambo mengi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba baadaye MOODEWJI pia aliona ile comment ya kwanza ilikuwa imtosha, akaja pia na maoni mengine pia, akamuuliza Chama akasema hivi, kwani Chama Haji alikulipia gharama za usajili? Ilikuwa ni comment nyingine ambayo alisema Haji paid your signing fees. Ilikuwa ni swali, lakini pia ilikuwa ni maelezo at the same time. So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba alikuwa hahitaji kabisa kusikiliza kile ambacho Chama anakizungumza kuhusiana na HAJI_MANARA.
Ndio.
Lakini pia baadaye hakuishia pale, alikuja baadaye akasema kwamba jamani, HAJI_MANARA hakuwahi kuomba msamaha, he never apologized. So ilikuwa ni kitu pia ambacho aliweza kukiandika hapa.
Na aliandika Mo.
Yes, Mo alisema he never apologized. Lakini kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi pia kwenda, baadaye MOODEWJI baada ya kuona Chama anashindwa kujizuia kuhusiana na HAJI_MANARA, alizidi pia kuongea.
Ndio.
Na alipoona kwamba Chama anazidi kuzungumza kuhusiana na HAJI_MANARA, akamwambia I'm out of this conference, siwezi kuendelea kukaa hapa. Baadaye inaaminika, kwa sababu mtu akiondoka huwezi kaona, ila kijoin unaona, inaaminika akawa amejitoa kwenye akaunti ile pale.
Yeah. Ndio.
So ni baadhi ya vitu ambavyo viliweza kujitokeza. MOODEWJI akawa amezungumza mambo mengi sana, lakini pia MOODEWJI akawa amefunguka makubwa. So ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Najua mwana HAS_BILLION, mambo yamekuwa ni mazito sana mwana HAS_BILLION, yani vuta ni kuvute MOODEWJI pamoja na HAJI_MANARA, imekuwa ni hivyo. Nahitaji nisikie comment kutoka kwako, shabiki mzuri wa HAJI_MANARA na shabiki mzuri wa MOODEWJI, lakini pia shabiki mzuri wa timu ya Simba. Yapi ni maoni yako kuhusiana na hii vuta ni kuvute ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Tuambie kwa njia ya comment. Kazi yetu sisi itakuwa ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Pale tunapojaliwa kuipokea, tutakuwa tunaisogeza kwa ajili yako. Hakikisha umesubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.